Kwanza kabisa ningependa kumshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kukubali kuja hapa na kupokea mchango ambao nilioahidi mbele ya Waziri Mkuu wiki iliyopita. Janga hili la maradhi ya corona halipo tu Tanzania, lakini lipo sehemu zote duniani. Na kama sote tunavyojua, ugonjwa huu hauna tiba. Tiba pekee ni kujihami usiupate. Namshukuru sana mkuu wa mkoa, ametoa tahadhari za namna ya kujihami ili tusipate maambukizi haya mabaya na kueneza kwa wenzetu. Mheshimiwa Rais wetu tarehe 22 Machi mwaka huu, katika speech yake kwa taifa akitangaza maradhi haya ya corona, pia alitupa tahadhari. Alituambia kwamba pamoja na kuchapa kazi, pamoja na kuendelea na shughuli zetu za kila siku za kutafuta riziki, lakini lazima tuchukue tahadhari ya kunawa mikono mara kwa mara, kutoshikana mikono, kuangalia wakati unashika kitasa unatakiwa kunawa mara moja, na kadhalika na kadhalika. Hivi sasa ni wazi kwamba tahadhari hizo inabidi tuzizingatie zaidi kuliko hata wakati wa wiki iliyopita au wiki mbili zilizopita. Leo hii nimeongeza mchango wangu kwa mahospitali na wauguzi wake, najitolea barakoa 70,000 ambazo tayari ziko hapa mbele yetu. Ningependa kumalizia kwa kuwaomba wafanyabiashara wenzangu, hili sio jukumu la serikali peke yake, hili ni jukumu la Watanzania wote. Hata nchi za magharibi ambazo ni nchi tajiri kama Marekani, wafanyabiashara wanajitolea kuisaidia serikali yao. Kina Amazon America wametoa msaada mkubwa. China wafanyabiashara wameisaidia serikali yao katika mapambano haya. Na sisi Tanzania wafanyabiashara lazima wajitokeze kusaidiana na serikali, kwa sababu huu ni mzigo mzito. Tusaidiane na serikali ili tuweze kuondokana na maradhi haya mabaya. Sio lazima uwe mfanyabiashara mkubwa. Hata huyo mfanyabiashara mwenye duka pale alipo, akiweza kuwasaidia wafanyakazi wake, akajitolea kuweka sinki la maji pale na sabuni, akanunua sanitizer, akatengeneza barakoa kwa ajili ya wafanyakazi wake wawili watatu, atakuwa tayari ameshaokoa maisha ya watu. Kwa ningependa kutumia fursa hii kuwaomba wafanyabiashara wote Tanzania, wadogo na wakubwa, kwa kiasi tunachoweza tusaidiane na serikali kupunguza mzigo huu mzito, ili wananchi wengi zaidi wasipate maambukizi haya mabaya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana sana tena kwa kuja hapa na kupokea mchango huu. Sisi tutaendelea kuwa bega kwa bega na serikali yetu ambayo inaongozwa vizuri na rais wetu John Pombe Magufuli, na mpaka sasa tuna manage vizuri mambo yetu, na Mungu akipenda inshallah haya mambo yatakuwa historia katika muda si mrefu. Asante sana kwa kunisikiliza.